Shalom. Shalom, shalom. Amani ya Kristo iwe nanyi. Hebu msalimie jirani yako, mwambie Mungu anakupenda zaidi kuliko unavyojipenda mwenyewe. Hujasema vizuri, mwangalie vizuri, mwambie ndugu yangu, Mungu anakupenda zaidi kuliko unavyojipenda mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anakupenda kuliko unavyojipenda mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. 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 Basi fungua daftari yako, fungua daftari yako, Biblia yako. Tunaenda kujifunza asubuhi ya leo. Amen. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi watoto wetu watakuwa pale kwenye lile darasa wakiimba wakati huu, wakishangilia hapo hapo wanafundishwa. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo wazazi, waleteni watoto kwenye kipindi chao cha Jumamosi, wajifunze mistari ya moyo na pia wape sadaka. Amen. Watoto wako wanapokuja kwenye hicho kipindi, wape sadaka. Wape sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wape sadaka watoto wajifunze namna ya kumtolea Mungu katika ibada yao ile ya Jumamosi au Jumapili, hapa hivi walivyo kule wakiwa wanaimba, wakimaliza wanatoa sadaka yao na kila kitu kinakuwa salama. Tumlee mtoto katika njia ifanyayoje atakapokuwa. Tusimlee tu kwa kushika mistari ya moyo tu. Mfundishe pia kwamba hiyo 200 ni sadaka, sio ya kula pipi. Hiyo ni sadaka. Hiyo tu 200 mpe, mwambie hii ni sadaka. Atakapokuja naye wakisema sadaka, 200 yake ile ataitoa sadaka. Kwa hiyo unavyofanya hivyo katika akili yake, tutakuwa na kizazi cha watoto ambao watajua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu kwa kuomba, lakini hata wakibarikiwa kiuchumi watajua ya kwamba kazi ya Mungu pia inahitaji kusapotiwa. Na nakwambia tutakuwa na kizazi kizuri sana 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 zaidi. Mungu akubariki sana. Pia katika hiyo, Mungu akikubariki ukiwa na sukari, ukiwa usilete unga. Sio kaja watu wakanywa, watoto wakanywa uji hapo wakaanza kutapika kweli kweli. Tulete haya hata unga wa uji. Marko 8 mstari wa 22 mpaka 26. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi 26. Marko 8:22 hadi 26. Mwalimu, leo nakurehemu na kusamea, njoo ikae kwenye kiti chako mbele. Leo nakusamea kabisa mbele za sharika. Mbele ya sharika nakusamea. Ikae sababu umechelewa, kaa tu. Lakini siku nyingine sasa mwalimu akiwa amechelewa, kama vile unafanyaka watoto discipline pale shuleni kwako, nataka mwalimu leo utasimama juu mpaka tumalize, kwa sababu si mwalimu ana discipline pale, si mwalimu mkuu. Discipline itatufuata na kanisani huko. Mungu akubariki. Tufungue vitabu vyetu na tusome kwa damu ya Yesu. Amen. Marko 8:22-26.
Tusimame wote kwa utukufu wa Kristo ili tusome pamoja. Amen. Kitabu cha Injili ya Marko 8, au kwa kusema vizuri, wengi wanapenda kusikiliza kitabu cha Marko Mtakatifu. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 26. Tutasoma wote pamoja, wote pamoja wenye Biblia. 1, 2, 3, tuende jamani.
Wakafika Bethsaida.
Hebu subirini jamani. Tusomeni pamoja vizuri. Kiswahili hicho. 1, 2, 3, twende.
Wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse.
Wakafika. Wakamsi amguse. Maana yake alikataa au alikubali, hatujajua, tutajua huko mbele.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho.
Kama Biblia ya kwako piga stari pale kijiji. Kama una Biblia kijiji. Kijiji pale piga kamstari kadogo kijiji. Twende jamani.
Akamweka mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu ni neno uliolibariki. Asante kwa sababu asubuhi ya leo unaenda kufungua watu. Unaenda kufungua watu na vita vyote vya mbali kutoka vijijini kwao. Mungu wa rehema, wote waliokuwa wakisumbuliwa na matatizo ya kila aina yenye chanzo ni kijiji, ukoo, kabila, haijalishi majirani, kijiji. Leo Bwana unaenda kufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya wingi wa jeshi lako ulioliachilia mahali hapa katika damu ya Yesu. Amen. Kaa sasa kwenye kiti chako na Mungu akubariki. Somo langu limetoka katika kitabu cha Ufunuo. Bado tuko kwenye ile Ufunuo 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Kwa damu yake Kristo akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, wa kila lugha, watu wa kila jamaa. 4, watu wa kila taifa. Tukaongea sana kuhusu nguvu ya kabila, nikagusia paka lugha, lakini ndani ya wiki iliyopita iliyoisha hapa nikawa nasoma Biblia, nikakutana na mstari wa Biblia Marko 8:22-26. Roho Mtakatifu akaanza tena kunifundisha. Wakati ule nilikuwa natamani kuandaa tayari somo katika ujamaa ule ambao Biblia inasema amekomboa watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Lakini Mungu akaniambia bado kuna vitu vya kufanya, bado kuna mafundisho ya kufundisha kuhusu kijiji cha watu. Kwa hiyo kwa sababu kiongozi sio mimi hapa mbele yako, ni Roho Mtakatifu ndio kiongozi, nahitaji kumtii yeye. Na basi nikaona ni bora kufanya kile Mungu anachotaka, si kile mimi ninachotaka. Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Somo langu linasema kuharibu uweza unayofuatilia watu kutoka katika vijiji vyao. Kutoka katika vijiji vyao. Kumbuka kijiji ni chimbuko la kila mtu. Unapotaja kijiji, kila mmoja wetu aliyekaa hapa ana kijijini kwake, ana mahali alipozaliwa, kuna sehemu ambapo alipoishi, kijiji chao.
Na mahali popote mtu anaweza akazaliwa, hapo ndipo chimbuko lake, ndipo palipo maisha yake. Biblia inasema kwa ajili ya kitabu hicho cha Marko 8:22-26, Mark 8:22-26. Kwa hiyo kitabu hicho kinatueleza habari ya mtu mmoja kipofu na Yesu na watu wa kijiji. Wepo watu watatu nitakaowagusia katika kitabu hicho. Jambo la kwanza, kijiji kinaitwa Betsaida. Kijiji kinaitwa Betsaida. Betsaida maana yake nini? Betsaida maana yake ni nyumba ya huruma. Betsaida maana yake ni nyumba ya huruma. Mbili, Betsaida ni nyumba ya wavuvi, ya uvuvi. Uvuvi kabisa wa ndoano au wavuvi wa samaki. Betsaida ilikuwa ni kijiji kimoja katika wilaya kwa wakati ule unaitwa wilaya wa Galilaya. Na katika wilaya ile ya Galilaya kulikuwa na kijiji kimoja kinaitwa Betsaida. Na hicho kijiji maana yake ni huruma. Betsaida veut dire la pitié de Dieu. Betsaida veut dire la maison. Watu wananiangalia, anasema vitu gani? Naongea lugha mbili kwa sababu tuna watu wa tofauti hapa. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Sisi ni international ministry. Si ndio hivyo? Lazima kila kitu kiwe safi. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo hiyo Betsaida kilikuwa ni kijiji ambacho kiko ndani ya mji, na ule mji unaitwa Galilaya. Na Galilaya ni mji ambao uliokuwa ndani ya nchi inayoitwa nchi ya Israel. Ni kama hivi leo mtu mmoja, Mevi, nipe kijiji chao kinaitwa Chimate. Okay. Kwa mfano Matthew kijiji chake kinaitwa Chimate. Mashikolo mageni haya. Kinaitwa Chimate. Na hiyo kijiji hallelujah. Hicho kijiji cha Kimate kipo ndani ya mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, katika nchi ya Tanzania. Maana yake Matthew kuna mahali ambapo yuko Dar es Salaam, kuna sehemu ambapo familia yake inalima, imeshawahi kulima, imekaa, imeishi. Kuna watu wengine pia, sio hapo tu, wengine wako kwenye vijiji ambavyo sio mahali ambapo ni chimbuko lao, ila kuna watu walihama, akatoka kijiji fulani akaenda kijiji kingine. Anapohama kijiji akaenda kijiji kingine, maana yake unapofika hapo, nguvu ya kile kijiji, utamaduni wa kile kijiji ndio ule utaanza kuishi. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, Biblia inasema ndani ya kile kijiji palikuwa na mtu mmoja. Hawaleti jina lake, ila wanaleta sifa yake. Na hiyo sifa ilikuwa sio nzuri, ni sifa ambayo ni mbaya. Hiyo sifa inasema mtu kipofu. Mtu kipofu katika kijiji kinachoitwa Huruma, katika kijiji kinachoitwa uvuvi, chenye maana uvuvi katika lugha ya Kiebrania, Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni kipofu, na yule alikuwa anateseka ni kipofu. Nataka kumwambia mtu mmoja ya kwamba asubuhi ya leo jina lako najua liko pia limeunganishwa kwenye kijiji fulani, lakini Mungu anatamani atoe aibu fulani, kama ni magonjwa, kama ni shida. Leo tunapoongea hivyo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuna magonjwa yatabaki hapa na kuna watu watatoka bila kuwa na magonjwa. Kila ugonjwa wenye chanzo ni kijiji, kila ugonjwa, kila shida, nasema tena, kila matatizo yenye chanzo ni kijiji, hautatoka nayo, utaiacha hapa, utaacha hapa na Huru katika jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa damu ya mwana kondoo. Sasa Yesu alikuwa anapita, anapofika kwenye hicho kijiji cha Betsaida, wanampa taarifa kuna mtu kabisa ni kipofu, wakamsi, tunaomba umuguse. Sikiliza lugha ya wale walioomba, hawajasema umwombee, wanasema tu umuguse. Walijua ya kwamba Yesu akigusa mtu kuna matokeo yanayotokea, hata kama hajaomba tu. Watu walikuwa na mtu akaona. Leo kuna watu wataguswa ninavyofundisha hapa, nao wataanza kuona. Kuna watu wataguswa tutakapokuwa kwenye maombi. Kuna watu wataguswa watakapokuwa wanamshangilia Bwana, kwa sababu mkono wa Bwana upo mahali hapa kwa ajili ya kusaidia watu wake. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Betsaida ni kijiji cha Petro. Petro amezaliwa hapo Betsaida. Petro ambaye ni mtume amezaliwa hapo kwenye hicho kijiji cha Betsaida. Mtume wa pili aliyozaliwa kwenye kile kijiji anaitwa Andrea. Andrea amezaliwa hapo kwenye kile kijiji. Mtume wa tatu aliyezaliwa hapo anaitwa pia Filipo. Maana yake hawa mitume watatu, kile kijiji cha Betsaida kilikuwa ni kijiji chao. Haijalishi ya kwamba ndani ya kile kijiji kulikuwa na nguvu gani, ila Mungu alichokifanya ni kupata watumishi wake watatu wenye nguvu. Hata wewe nasema pia, hata kama kwenye kijiji chenu kuna watu wanapenda uchawi, kuna watu wanapenda uganga, uwe na uhakika wewe unakuwa mfano miongoni mwa watu wa kijiji chako, ili wajue yupo Yesu mtenda miujiza. Nipe amina nzuri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua jambo hili, soma kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 44. Hapa ndipo utajua ya kwamba Betsaida ni kijiji. Ni kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jean 1:44. Naye Filipo alikuwa ni mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Yohana 1:14, 44. Naye Filipo alikuwa ni mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Nilipokuwa nikifanya utafiti, nikasema kwa nini kuna kijiji na baadaye kuna mji? Nilipokuwa nikifanya utafiti kwa kuangalia kunakuwaje, nikasoma nikaona ya kwamba hicho kijiji ni mahali ambapo unapotaja Galilaya, maana yake ni sehemu ambapo panakuwa na maji, mito nyingi, na watu walikuwa wanavua sana samaki. Mtoto mfalme Herodi aliamua baada ya utawala wa baba yake, aliamua kutengeneza kijiji, kukibadilisha ili kiwe mji, kwa sababu ulikuwa ni sehemu penye maji. Alitengeneza mfumo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe. Kwa hiyo ukiona wanasema mji au kijiji, wote ni kitu kimoja. Jina la Yesu libarikiwe. Okay. Kwa tunaona Petro, Andrea na Filipo ni wenyeji wa Betsaida. Na Betsaida iko wapi? Galilaya. Biblia inasema wakamletea yule kipofu ili kwamba amguse. Kuliko Yesu amguse kwa ajili ya kumponya, kwanza anamgusa kwa kumshika mkono na kumtoa ndani ya kijiji chake. Nipeni masikio na mnielewe vizuri. Watu wamekuja, tuko kijiji cha Betsaida, wameleta mtu ambaye haoni, wanaamini Yesu ana uwezo wa kumponya. Kuliko Yesu amponye pale pale, watu wote waangalie. Biblia inasema Yesu akamshika mkono akamtoa ndani ya kijiji chake. Maana yake Kristo akafanya safari pamoja na yule kipofu.
Kwenye kijiji. Kumbe shida ilikuwa sio uponyaji, shida ilikuwa sio kupokea muujiza. Kristo alichokuwa anatafuta ni kumweka huyu kipofu katika mazingira yaliyo sahihi, mahali ambapo patatendeka muujiza utakaokuwa muujiza mzuri na ambao unaweza ukalindwa. Angalia, kwa nini asifanye muujiza katika kijiji chake? Kwa nini anamtoa nje ya kijiji? Ile kijiji kina shida gani? Kuna mtu mmoja amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilikwambia ya kwamba katika hali ya ukombozi, Mungu anapotaka kukomboa watu, jambo la kwanza anawatoa sehemu, anawaweka sehemu. Mungu akitaka kufungua mtu, kwanza anamtoa sehemu, anamweka sehemu nyingine, ndipo anamtendea sasa. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Anakutoa mahali, anakuweka mahali, ndipo anakutendea. Yesu alijua ya kwamba hiki kijiji cha Bethsaida kina shida ndani yake. Nikimtendea mbele ya hawa watu wote, wana kijiji hawa wote, yawezekana muujiza wangu hautakuwa na nguvu sana. Akatafuta sehemu ya faragha, wawe wawili tu, sehemu ya siri, wawe yeye na yule kipofu kwa ajili ya kumponya. Leo si habari ya malaika kuja kuokoa mtu, leo ni habari ya Kristo kuokoa watu wake. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Akamshika mkono, e Bwana, tuondoke. Dharau ya Biblia, hata jina ya huyu jamaa halijulikani, hajulikani kabisa. Hata kama jina lako halijulikani, Yesu Kristo anayokujua vyema kuliko wazazi wako. Ndio maana mwanzo nikakwambia kuna Mungu anakupenda kuliko wewe mwenyewe, anakupenda kuliko unavyojipenda mwenyewe. Ni Yesu Kristo atakayokuokoa mchana mwa leo, atakayokutoa sehemu na kukuweka sehemu nyingine. Anakupenda kuliko unavyojipenda mwenyewe, anakutetea kuliko unavyojitetea mwenyewe. Ndio maana unapolala haujui kule unapokwenda, unapolala haujui uko wapi, unapolala hata watoto wako wanalala, unajua nyumba inakulinda, lakini hauwalindi watoto wako. Yes. Watoto wako hauwalindi, ingawa mko katika nyumba moja. Ndoto ya mtoto wako wewe haupo, haujui ameota nini, mke wako kaota nini, mume wako kaota nini, wewe hivi vyote haujui, ila yeye akupendaye kuliko unavyojipenda wewe huwa anakulinda. Analinda watoto wako, analinda mume wako, analinda biashara, analinda kila kitu. Hebu fikiria, unafunga duka, unafunga ofisi, unatoka unaenda nyumbani kwako, nani anayolinda? Yupo mlinzi, yupo mlinzi, yupo mlinzi, na yule mlinzi ni Kristo. Ndio maana nimesema anakupenda wewe kuliko unavyojipenda mwenyewe. Sasa angalia, akamshika mkono akaenda naye. Jamaa akajua hapa ninapoenda wataweka tu mikono juu yangu naye atapona. Angalia kile Yesu anachofanya. Biblia inasema alipofika naye nje ya kijiji, alichokifanya Kristo akatema mate katika uso wake. He, he. Hatua ya kwanza ya ufungulivu. Hasa kama hauna ufunuo wa neno la Mungu, utaanza kutemea watu mate. Ndio maana unaona nisiseme watu hapa. Sasa nitakuja kutoka kwenye mfumo wangu hapa tu. Acha niende hapa. Kuliko Yesu amponye, yeye anafanya anamtemea mate kwenye macho yake, manake uso wake. Mate ya Yesu yakachirizika kwenye macho ya jamaa. Jamaa anasema aisee. Najua alikuwa anajiuliza huyu jamaa anafanya kitu gani? Si mara ya kwanza Yesu kutema mate. Katika kitabu cha Yohana 5 amefanya hivyo. Yohana 9 samahani, alifanya hivyo. Ila alitema mate chini, akatengeneza tope, akampaka yule kipofu. Lakini katika hiyo hajatengeneza tope. Sasa ni mate kama mate. Maana yake nini kutemewa mate na Kristo? Maana ukitaka kufunguliwa katika nguvu ya kijiji chako, Yesu akutemee mate.
Kwa sababu alijua nikimtemea mate kwa wale pia wanayomjua, yawezekana watanielewa. Acha iwe siri kati yangu na huyu mtu. Akamtemea mate tu. Angalia kinachoendelea. Anapomtemea mate, sikiliza swali, anamuuliza unaona nini? Waona kitu? Yesu alikuwa hana uhakika kwamba alichokifanya kina uhakika. Kwa nini anauliza waona kitu? Kwa sababu ile hatua ya kwanza ya kutemewa mate, Mungu anataka kufungua vitu viwili kwa wakati mmoja tofauti. Ili waona nini? Angalia. Anasema akainua macho yake juu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Yaani ametemewa mate. Kuliko kuangalia Yesu, yeye anatazama juu. Anasema akatazama juu, akaangalia juu. Hajaangalia watu, ameangalia juu. Angeangalia chini. Kwa nini anaangalia juu? Anapoangalia juu, Biblia inasema naona watu wakitembea kama miti. Swali, watu walikuwa wanatembea juu au watu walikuwa wanatembea chini? Anamwambia, amemtemea tu, ilibidi angalia kwamba naona watu kawaida. Anasema akatazama juu, akatazama mbingu, akaanza kuona maono tofauti. Ufungulivu wa kwanza wa macho yake, Kristo alipenda kumfungua kwanza macho yake ya rohoni. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Kristo alibidi amfungue kwanza macho ya rohoni. Kwa nini? Kama nitakufungua macho ya mwilini bila kukufungua macho ya rohoni, ukirudi kijijini watakuloga tena. Watakuloga tena. Utarudi kipofu tena. Acha nifungue macho yako ya rohoni. Ila wale wanayokupika vita rohoni watakapokuja utawaona. Wale waliokufanya kuwa kipofu akija utawatazama. Natangaza katika jina la Yesu ya kwamba asubuhi, wow, unaona watu wanaloga kabisa. Mungu atafanya hivyo. Utawaona watu wakiloga katika vijiji, kijijini kwenu utawaona. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Akatazama juu akasema naona watu wanatembea kama mti. Yesu hajashangaa. Kwa nini Yesu hajashangaa? Kwa sababu Yesu anajua ni kweli katika ulimwengu wa roho mwanadamu pia ni mti. Yesu hajaogopa, anajua anachokiona si mti wa kawaida. Kuna miti ya rohoni, na hiyo miti inaitwa wanawaita watakatifu, wanaitwa wenye haki. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Psalm 1:1-3. Inasemaje? Heri mtu yule asiyoketi barazani pa wenye mizaha, wala hakwenda katika shauri la wasio haki. Mtu huyu ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, hautakauka. Kila siku utatoa matunda, kila wakati utatoa matunda. Oh, sema amina katika jina la Yesu. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu jamaa alipoangalia aliona miti ikitembea. Haleluya jamani, mti unatembea, mti unatembea. Naona miti inatembea. Kwa hiyo huyu jamaa alipokuwa anaangalia, sijui aliona miti yenye miguu. Anasema naona watu kama miti. Kwa hiyo wale watu walikuwa na matawi, wale watu manake ule mti ulikuwa na sura ya mtu, sura ya mtu, na ule ulikuwa na matawi. Yawezekana kulikuwa pia pale na matunda. Oh. Ninaona watu wanatembea kama mti. Wewe unajuaje mti kama hakuna matawi? Sasa najiuliza swali, mti aliyoona Miguu au ulikuwa na mizizi? Angalia Biblia kadri ilivyo. Wanangu, unahitaji kujua mambo ya rohoni kama tunayajua vizuri, na kuambia kuna mchawi yoyote atakuchezea. Na kuambia hakuna mchawi yoyote atakufanyaje? Atakuchezea. Kwa hiyo mti ulikuwa unatembea, mwanadamu anatembea kama mti. Ana matunda maana yake. Jamaa anasema nilipoinua, akatazama juu, akaona watu wakatembea kama mti. Yesu hajasema tena. Yesu hajatema mate ya pili. Akaenda sasa na mikono akaweka mara ya pili. Alitema mara ya kwanza akagusa. Hapo atemi tena mara ya pili. Akajua tayari huyu ninachokuwa nataka kumwambia atakielewa sasa. Alipogusa macho yake kwa mara ya pili, Biblia inasema akaangalia sana, akatazama sana. Wakisema sana manake bado alikuwa hajajielewa. Watoto wa mitume. Watoto wa mitume. Kuliko aone moja kwa moja. Bartimayo walipomgusa tu, naona moja kwa moja. Naona huyo ni Bartimayo. Huyu kipofu Bartimayo aliona pale kwa pale. Ila huyu kipofu una process. Hatua ya mafanikio ya kwako na ya mwingine tunaomba pamoja. Yesu atatugusa pamoja. Ila kujidhihirisha kwa hiyo miujiza hakutaonekana pamoja. Kila mmoja atakuwa na wakati na mfumo wa maisha yake. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Okay, angalia. Biblia inasemaje? Biblia inasema akatazama sana. Hapa hajatazama tena juu. Kuna sasa anatazama chini katika mfumo wa kuangalia sana. Anasema akatazama sana. Kama unasema sana maana yake nini jamani? Ni kuzidi dakika paka moja hata mbili hata tatu. Si ndio hivyo? Okay. Unaweza, mbona umetazama sana? Mbona umeangalia sana? Mtu akiangalia sana maana yake kuna kama kitu anachokifikiria ndani ya mawazo yake, hajaelewa kinachopitikana. Anasema akaangalia sana. Maana yake alivyokuwa anaviona kuna mfumo mpya ulikuwa unaandaliwa ndani yake. Mtu mmoja anasema amen. Ni alikuwa bado hajajielewa. Alikuwa bado hajajifahamu mpaka pale ambapo muda ulipofika. Ni kama simu yako ukitaka kuiformat haitaenda haraka, inaenda taratibu. Okay, mfano ukiwasha simu yako hauwezi ukaiwasha moja kwa moja ukaitumia. Utaiwasha, itabeba hata dakika moja, inaanza kwenda tik, tik, kila kitu kinarudi, baadaye ndio unaweza ukaitumia. Ukiwasha simu moja moja ukataa kutumia, itakataa kwa sababu inahitaji muda wa kujiweka sawa. Manake kile Kristo alichokuwa anafanya ni kutengeneza mfumo wa muujiza mzuri katika maisha ya ule jamaa. Kwa hiyo Kristo hakuwa haraka kwa sababu alijua vita vyake ni vita vya kijiji. Kama ni vita vya kijiji, nahitaji kumwandaa ili nitakachomwambia atakifanya. Narudi sasa, mate ni nini? Kitabu cha Hesabu 12:18. Wazee wetu wa zamani, Hesabu Nombre 12:14. C'est quoi les salives? L'importance. Okay. Hesabu 12:18. Wazee wetu wa zamani, sijajua kama kuna watu hapa wameshawahi kuona hicho. Au utaona Kule kwetu kijijini kwetu kuna kitu kimoja. Mtoto ukifanikiwa ukamletea baba yako kitu kizuri, kinachofanyika ni kwamba wanasema baba anatema mate chini. Wao wanasema kutema mate chini maana yake ni baraka. Kijijini kwetu, lakini sijajua kwa kijijini kwako wewe. Kwa hiyo ukileta kitu kizuri, mzazi akifurahia anafanya maana yake, akifanya maana yake ni wanasema ni kama na kunyunyiza, ni kama wanasemaje? Kunyunyiza ni nini? Kama vile watu walikuwa wanachovya ndani wanafanya hivi. Kunyunyiza. Wanasema manake wananyunyiza kwa sababu wanajua wewe ni ardhi. Wanapofanya wananyunyiza kusudi ufanikiwe tena zaidi. Hiyo ni kimila. Amen. Kwa kimila chetu. Sasa sijajua cha kwenu mate yana maana gani. Wengine wanakuambia leta mikono yako, anatema mate kwenye mikono tu. Nani ambaye amefanywa hivyo? Bibi yangu. Mungu awabariki. Safi sana. Wanapofanya hivyo wanasemaje? Bibi yangu tueleze kwanza. Popote unapokwenda.
Usiache neno la Mungu. Ya pili, usiharibu kisasi chako. Mimi ndio nilikuwa ninaambiwa hivyo.
Wewe ndio ulikuwa unaambia hivyo. Umeona? Maana yake hiyo hali ilikuwepo ya kutemewa mate kwenye mikono. Mwingine pale, leta maana kidogo. Ule pale. Hata wengine wakiwepo wanakataa. Sio wanakataa kwa nini? Usikatae. Ni Aziza. Sawa. Ongea Aziza. Nenda na ufanikiwe na ustawi. Mate kwanza ni kibiblia. Nasema kibiblia, sijaenda kimila. Kwa sababu hapa sifundishi mila hapa na desturi. Nafundisha Biblia, mira ya mbinguni. Amen. Kwanza mate ni laana. Kwa hiyo kabla Kristo hajaja duniani ilikuwa inatumika katika Agano la Kale. Mate ni laana. Mtu wa kwanza nisomee mstari wa Biblia. Unasemaje? Hesabu 12:14.
Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angelimtemea mate,
Baba yake angemtemea mwanaye Miriam mate usoni tu,
usoni tu, angaliona aibu muda wa siku 7.
Maana yake angeona aibu ndani ya siku 7.
Na afungwe nje ya kambi.
Umeelewa? Maana yake mzazi yoyote akimtemea katika, kabla Yesu hajaja, mzazi akikutemea mate unafungwa nje ya kambi, unatolewa ndani ya kijiji chanu, unawekwa nje ya kijiji, unaweka pale ndani ya siku 7. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Maana yake mate yale alikuwa anatemewa, ukitemewa mate ni hali ya kutolewa. Maana utatoka kwenye kijiji kwa sababu umekuwa najisi. Tumeelewana vizuri hapo? Mtu mmoja asema amen. Hivi kuna mtu mmoja ameanza kuelewa kwa nini Yesu ameenda kumtemea mate nje? Tutafika.
Kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena.
Maana yake akisha kutemewa mate ya uso na baba yake ndani ya kijiji chake, atatolewa nje ndani ya siku 7. Baadaye atarudishwa ndani ya kijiji chake, ndani ya nyumba yake, watamrudisha. Maana yake mate ya uso yalikuwa yakiwafukuza watu, ilikuwa ni laana, ni hatua ya kupoteza, ni hatua ya kukosa, ni hatua ya kuwekwa mbali. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotolewa kwenye familia yako, watu wanapokukataa, watu wanakuambia utamtafuta baba mwingine, utamtafuta mama mwingine, utamtafuta mjomba mwingine, utatafuta familia nyingine, kwa sababu tu umeamua kuacha dini ya babu na dini ya bibi, sisi tunakukataa.
Mimi nakwambia yupo mmoja ambaye atakuwa pamoja na wewe, ni Yesu Kristo wa Nazareth. Acha wakutupe, acha wakutupe, wanakutemea mate, lakini wala usijali, kwa sababu yupo yule aliyo mkubwa kuliko babu zako. Jambo la pili, mate ni nini? Nikieleza na baadaye nitakuja kufafanua vyote pamoja. Kitabu cha Walawi 15 mstari wa 7 hadi wa 8. Mate ni unajisi, ni kuchafuliwa kibiblia hicho. Mate ni unajisi. Ukitemewa mate na mtu yoyote aliyokuwa anaumwa, na zaidi akiwa ni mwanamke kwenye nyakati zake, unakuwa najisi, umechafuliwa vibaya mate. Kabla Yesu hajaja duniani ndivyo ilivyokuwa. Ukiendelea, yani hata mate yake akiyatema tu kwenye kitanda au kwenye shuka, ukalala hapo, najisi. Najisi manake unachafuliwa, maisha yaendi, hakuna kitu kitapiga hatua. Oh, haleluya! Yesu anatukomboa na nguvu ya kijiji. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Walawi 17, 15, 7, 8. Leviticus 15, 7 à 8.
Na mtu atakayegusa mwili wake mwenye kisonono atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Tena kama mwenye kisonono akimtemea mate mtu aliye safi, ndipo atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa yu najisi hata jioni.
Ningekuwa sina roho wa Mungu kwa kutafsiri maandiko haya, ningetengeneza visima vya kuingiza watu. Kwanza kuwaogesha sasa. Hivi mtu mmoja amenielewa? Umenielewa vizuri? Kwa kukosa ufunuo wa maandiko ndivyo watu wanavyopotea. Kila kitu kwenye andiko kina maana yake. Kabla Yesu hajaja, ndio maana nasema kabla Yesu hajaja, na nitaongea sasa baada ya Yesu kuja duniani. Kwa hiyo mwanamke yote, mtu yoyote anayeumwa, mwanamke yoyote katika hali ya ugonjwa au katika nyakati zake, akimtemea mtu yoyote aliyo safi mate, haijalishi mwanamume, mwanamke, mtoto mkubwa, moja kwa moja najis. Najis maana yake unakuwa mchafu. Watu wale wanayosemaka tunaenda kutakasa nyota zetu, hauna haja ya kwenda kutakasa nyota yako kwa mganga wale kwa nani, kwa kujipaka damu na vitu vingine. Hapa leo Mungu atakase nyota yako, anatakasa roho yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu atakasi nyota tu, anatakasa kwanza roho yako, kwa sababu roho yako ikiwa safi, mwili wako wote ni safi. Ndicho Yesu anachosema, jicho lako likiwa safi, mwili wako wote uko safi. Ndio hapo nikasema juzi katika kuelekea Yeriko ya kwamba watu wanasema Mungu nipe jicho la tatu. Nikasema jicho la tatu alipo, jicho la tatu alipo. Jicho manake ni roho. Roho yako ikiwa safi, nafsi yako itakuwa safi, mwili wako utakuwa safi. Wakilani hakuna lani itakaa juu yako, kwa sababu roho yako itakuwa safi na roho yako itakuwa na nguvu. Sema amina katika jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa jina la Yesu. Anayeweza inzi ikamfuatilia ni lazima awe amekanyaga kinyesi, ndipo inzi inaweza ikamfuata popote, hata kwenye gari itaingia tu, itapenya, kwa sababu anajua huyu jamaa ana kitu cha kwetu. Lakini kama miguu yako, chini ya nyayo yako, viatu vyako viko safi, hakuna mdudu yoyote atakayokufuatilia, kwa sababu wewe ni msafi. Na mimi natangaza ya kwamba kuanzia mchana mwa leo, Roho Mtakatifu atasafisha maisha yako. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mizimu, hakuna mapepo yatakayofuatilia maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hapa sasa wenzangu na mimi wanayopenda pesa wangeuza na maji hapa. Unaona, umetemewa mate, nunua haya maji sasa.
Ukienda kuyaoga Bwana ataondoa. 50,000 50,000, watu watainuka. Kumbe wanakufa pasipo kujua maana yayo. Tulia nikufundishe maana ya kila andiko. Tulia nikufundishe maana ya kila neno katika Biblia. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Kama kuna mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu wamemuinamia Baali kwa kubusu miguu ya Baali, wapo 7,000 Mungu amewatunza. Na John Lumbai ninaamini niko miongoni mwa wale kwa ajili ya kufundisha ukweli na kulitangaza habari ya yeye aliyeko, atakayokuja na anayoishi milele, Yesu wa Nazareti aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Hapa sasa ndipo sehemu nyingine wana maji pembeni, kila siku ya ibada wanachuliziwa watu maji, wanachuliziwa watu maji. Wanaamini watu hawa bado ni wachafu, bado ni wachafu. Hapana, aliyokoka sio mchafu, aliyokoka sio mchafu, aliyokoka sio mchafu. Kwa sababu moja, nitakupa dawa na maji yatakayo kusafisha siku ya leo, utakuwa mpya. Ukitoka hapa leo utakuwa tofauti. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo mate ni unajisi, si ndio hivyo? Jambo la tatu, mate ni dharau, aibu. Ayubu 30 mstari wa 10. Job 30:10. Les salives c'est la honte. Mwalimu tusomee. Ayubu 30:10. Wakati ule mtu mwingine ananitafutia Isaya 50 mstari wa 6. Na baadaye sasa nieleze vizuri hapo. Mungu atusaidie.
Ayubu 30 mstari wa 10. Wao hunichukia
Wao unichukia
na kujitenga nami,
nao hawanipendi, wanajitenga na mimi,
hawaachi kunitemea mate usoni.
hawaachi kunitemea mate usoni. Sema amen. Umesikia kila Ayubu anachosema? Wao wanichukiao. Umeelewa? Wanayo na chuki, watu wanayonichukia, watu wasionipenda. Ayubu anasema hawaachi kunitemea mate ya usoni. Watu waliokuwa na uwezo wa kutema mate juu ya watu ni watu wenye chuki. Manake mate yakianguka juu ya mtu, manake yule mtu amechukiwa. Manake nikitema mate yangu nimechukia maisha yako. Ayubu anathibitisha hiyo jambo. Mtu mmoja anasema amen. Wale wanichukiao, wale wanayonidharau, wale ambao hawanipendi, wananitemea mate ya usoni. Manake kazi yao wananichukia. Wanapoachilia mate, kumbuka nimekuambia mate tayari ni laana. Kumbe si tu baba aliyotema, pia hata watu wenye chuki wanapotema juu ya mtu mate. Unaweza ukasema mbona sijatemewa mate? Katika ulimwengu wa roho, siku hizi za leo, mambo kadhaa wa kadhaa kwa kufatana na maisha kadri ambavyo yalivyo. Leo picha yako tu ni utambulisho wako kutosha. Utasemaje? Kwa nini tunasema kwamba leta picha yako au leta picha ya mtoto wako mahali alipo tumuombee? Na tunamwombea mtoto kwa njia ya picha, tumeangalia na tunaamini na mtu yule anapona. Ndivyo pia watu wa giza wanafanya. Picha yako ni utambulisho wako pia. Kama kuna mtu anamkaka asubuhi na kunena jina lako na kutema mate juu ya picha yako, maana anatema juu yako mwenyewe. Isipokuwa wewe haupo. Upo mjini, kuna watu wako kijijini wanafanya kazi yao. Ndio maana natamani nikueleze kitu kimoja niliongea nawe Ijumaa. Namna gani laana inatoka kijijini na mfuata mtu mjini. Okay. Mtu anasema natangaza ya kwamba kilichofanya kwa ajili ya kwamba Jena asifanikiwe. Kuna watu waliosema, na wakati ule Jena hayupo, kuna kitu kinachobeba vile vitu na kinaleta mahali. Na hicho kitu tutakapokijua leo tutakisimamisha. Mtu yupo kijijini anasema, huyu mtoto kanizarau. Tutaona usiku wa leo.
Mama ambaye hajawahi kwenda Marekani, kiuchawi ana uwezo wa kwenda Marekani. Hajawahi kwenda, ile kiuchawi ana uwezo wa kwenda. Akajua na nyumbani kwa mtu anapoenda. Unajua kwa sababu gani? Kuna kitu kinachomfikisha. Leo hii tutazuia. Tutazuia. Nasema tena leo tutazuia. Wewe na mimi tutaomba. Na kitazuiliwa. Mungu atusaidie. Narudi katika taarifa yako. Ayubu 30:10 anasema, wanayonichukia hawa wananitemea mate kila siku. Maana yake, kwa hiyo mate, ndani ya mate ya mtu kuna taarifa. Kwa sababu gani? Mate yako yanatoka juu ya ulimi. Hauwezi ukatenganisha mate yako na ulimi wako. Ni ngumu sana. Naona kila mmoja hapa ameanza kujaribu, kweli au ndio? Ni kweli. Mate yako na ulimi ni kitu kimoja. Na ndio maana sasa kuna watu wengine katika familia za kwetu sisi kule kimila, muda mwingine wazee wakitaka kufanya mila zao wanachukua maji au kinywaji chochote wanakiweka mdomoni. Kama umeshawahi kuona kitu kama hicho, au umeenda kijijini kwenu ukamwona mtu anachukua anasema nakupokea, anaweka maji hivi. Au mbona mnaiangalia? Kuna mtu ameshawahi kuona hicho? Mama P, Mama Nice safi. Yes. Anachokitafuta anaunganisha maji na mate yake. Mate ni maneno, mwalimu. Siwezi nikaongea ila moyo wangu umeongea jambo. Nitatoa maji ambapo nikiachilia hivyo nimenena moyoni. Yawezekana mtu asisikie kabisa, ile nimenena moyoni, nimenyunyiza tayari. Mate yanaandaa taarifa, mzunguko, mahali ambapo maroho yanaweza yakatua. Manake katika mfumo wa giza shetani anatumia vitu kama hivyo. Sasa sisi kama hatujui itakuwaje? Eti mtu anakuja tu kwenye ofisi yako, hey, jamani, hey, nimechoka sana, hey, maji, hey, mpo wewe na wewe, hey, ndugu yangu kweli umechoka, hey, kinywa yule anajua anachokifanya, anatengeneza mfumo. Hawezi akanena utamuelewa, atanena moyoni mwake. Mate yake ni ulimi wake, mate ni maneno yake. Ndio maana Yesu aliposema Efata, kinini alichokifanya? Alichukua mate yake, ulimi wake, akaweka kwenye ulimi wa ule jamaa, akasema funguka, Efata. Kabla Yesu hajaja kuna vitu kama vilikuwa vinapitikana. Sasa angalia, nisomee sasa Isaya 50 mstari wa 6. Katika taratibu na mateso ya Yesu, kutemewa mate Mungu alikuandaa ili kwamba Yesu atemewe mate. Kwa sababu Yesu asingetemewa mate, waliokoka tungeendelea kuishi chini ya laana na dharau za watu. Kwa hiyo Mungu alipoona hiyo jambo la pendo, akaandika, akamwambia Isaya, mwanangu nitakayemtuma atakayokuja, watamtemea mate ya usoni. Watu watamtemea mate, kwa sababu Kristo Mungu alitamani kukomboa watu na laana za vijiji vyao. Twende mama.
Na aliwatolea wapigao mgongo wangu.
Niliwatolea waliopiga mgongo wangu. Yesu alimchapa fimbo katika mgongo wake.
Na wang'oao ndevu,
Isaiah 56.
na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu.
Sijaficha uso wangu.
Usipate fedhea.
Usipate fedhea Na kutemewa mate.
Na kutemewa mate.
Swali, kwa nini Yesu alimtemea mate? Walipokuwa wanamtemea mate kwa watu, walikuwa wanamtemea kwa baraka? Kwa sababu anachapwa bakora, Anachapwa fimbo, wanamtukana, anasema ndevu yake inatolewa kwa mikono, wanampiga kabisa, na watu wanakuja wanatema mate tu, wanamtemea mate tu, wanamtemea mate tu, wanamtemea mate tu. Kwa nini ilibidi katika utaratibu wa Mungu Yesu atemewe mate? Kwa sababu Yesu alijua wengi wamefungwa kwa hilo. Inahitaji kila mfumo wa laana usipite katika maisha ya mtu aliyoniamini mimi. Wewe uliomwamini Yesu, nasema mchana mwa leo, Yesu alitemewa mate ili kwamba wewe usitemewe mate. Maana yake alipata fedhea. Jambo la pili, alilaniwa kwa mate yao, wakamlani Yesu. Ndio maana Biblia inasema alijifanya kuwa laana ili sisi tuwe baraka. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu mmoja amenyelewa hapo. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo Yesu kuja duniani usione ni jambo la kawaida. Tunaposema kabisa okoka, mpende Yesu, tunatamani tukueleze ya kwamba Mungu unayomuona aliyoamua kumtuma Yesu anatupenda mno kuliko tunavyojipenda. Kwa sababu alijua kwa mate watu watalaniwa, basi mate yote ya dunia yaanguke juu ya mwanangu kipenzi. Manake sura ya Yesu ililoa na mate ya kila watu. Nani ameelewa? Kuna mtu mmoja ameelewa sasa? Manake Kristo sura yake Matthew ililoa kwa mate. Walimtemea mate. Watu walikuwa wanakuja wanatema juu yake. Anasema sikuficha sura yangu. Sikiliza, sikuficha sura yangu, niliacha wazi ili nitemewe mate. Manake akasema mahali pa Matthew kutemewa mate nakubali mate yote ya Matthew yaanguke hapo, mate yote ya dunia. Manake Yesu aliloa kwanza mate kabla damu haijatoka kwenye sura yake. Sasa fikiria mate ukitemewa, waliopiga mswaki, wasiopiga mswaki, waliokunywa pombe, waliolewa, wote wale wamemtemea juu yake, watu wa kila aina, ili apokee mate ya watu wote, kusudi wewe pasiwepo na mate yatakayokufanya uwe na aibu, pasiwepo na mate, hata kama walitema mate juu ya maisha yako bila wewe kujua. Nakwambia mchana mwa leo utaharibu hivi vyote, utaharibikiwa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anapokuja sasa, anamchukua huyu kijana kumtoa kwenye kijiji chake, anaenda nayo nje ya kijiji kwa sababu moja. Katika Hesabu Biblia inasema ya kwamba baba akimtemea mtoto wake mate lazima atolewe ndani, aikae siku 7. Kwa hiyo huyu kijana katika ulimwengu wa roho, laana ilikuwa juu yake. Alikuwa na laana ambayo Kristo alikataa kwa ajili ya kutimiza kile kilichofanyika, kilichoandikwa katika Hesabu, ndicho Kristo anamtoa. Anataka kumwambia sasa, mate yangu mimi ni tofauti na watu wengine. Manake laana waliokutamkia wewe, mimi ninaivunja sasa. Kwa hiyo Kristo akavunja hiyo laana kwa kutema mate ya wazazi wengine. Kilikuwa ni laana, ila mate ya Kristo alikuwa ni baraka. Najua mate ya Kristo ni nini? Ni neno lake tu. Ndio maana Mungu akitaka kumwokoa mtu au Ibrahimu, nilifundisha siku moja, Mungu anamwambia toka katika nyumba ya babako, katika nchi yenu, kabila lenu, nenda mali nitakapokuambia. Ni mfumo leo wa wokovu. Unapookoka kuna vitu unaachana navyo katika ulimwengu wa roho. Kuna ukaribu fulani katika ulimwengu wa roho na watu wa giza unaachana nao. Wewe unakuwa mbali. Wakilaani hakuna laani inafika. Wakitamka vibaya hakuna kitu kinafika, kwa sababu uko mbali na wao, kwa sababu haupo karibu na wao. Nasema haupo karibu na wao. Na asubuhi ya leo sema sipo karibu na wao.
Sema tena vizuri, sipo karibu na wao. Tangaza vizuri, sipo karibu na wao. Sema tena, sipo karibu na wao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Biblia inasema akamleta wapi? Ndani ya nyumba yake, baada ya jamaa kuona akamrudisha. Swali langu lilikuwa ni hivi, Yesu alijuaje nyumba ya huyu mtu? Wasomaji wa Biblia, angalieni kitu hicho. Yesu alijuaje nyumbani kwa ule mtu? Kwa sababu Yesu amefika tu kwenye kile kijiji, wamemleta yule mtu, anamponya, anamshika mkono, anaenda naye mpaka nyumbani kwake. Nauliza swali, Yesu alijuaje nyumbani kwake? Akamshika mkono, akaenda naye nyumbani kwake. Kwa hiyo alikuwa ni kipofu, lakini alikuwa na nyumba, alikuwa na mahali anapoishi. Swali langu ni kwamba Yesu, anwani ya huyu mtu ilikuwa wapi? Yesu ameijuaje? Na kwa mara ya kwanza ninaona kwamba Yesu hajaenda nina Petro, hajaenda nina Yohana, hajaenda nina Yakobo, wale wanafunzi wake aliokuwa anawapenda, vipenzi vyake. Hajaenda na wao, amewaacha, ameenda peke yake, amemshika mkono, akaenda naye mpaka nyumbani kwake, akamuingiza ndani ya nyumba yake, akampa taarifa, sikiliza, usiingie kijijini tena, manake ukirudi huko utafungwa, ukirudi tena huko utazuiliwa. Kaa huko sasa, ninakupa makao mengine na kijiji chako. Mungu tuliyomwamini tunapokoka anatutenga katika kijiji, anatuweka kwenye kijiji kingine, anatutenga kwenye nyumba, anatuweka kwenye nyumba nyingine. Na nina uhakika mahali utakapokaa sasa na mahali ulipo sasa, Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako. Ashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Maana kijiji cha huyu kijana kilikuwa na shida. Kijiji kilikuwa na shida. Ndio maana Yesu anamwambia usiingie, usiende huko. Shida ya Bethsaida ni nini? Bethsaida ilikuwa na shida kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Mathayo 11:21. Shida ya kijiji cha Bethsaida. Kwa sababu najua kila mmoja alikuwa anajiuliza hapa, kwa nini Yesu sasa anamwambia ya kwamba usiingie kwenye kile kijiji, usiingie tena kijijini? Kijiji cha Bethsaida kilikuwa na shida, shida tena kubwa ya rohoni, sio shida ya mwilini, shida ya rohoni. Hiyo shida ni shida gani? Tunaenda kuiona Mathayo 11:20 hadi 21. Mathayo 11:20-21. Shida, matatizo ya kijiji cha Bethsaida, ambaye na wewe utaelewa kwa nini Yesu alimtoa katika kijiji chake. Mwalimu, twende.
Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi,
Angalia, ndipo akaanza kukemea miji. Tuendelee
kwa sababu haikutubu.
Kwa sababu haikutubu. Umesikiliza? Hiyo miji ni nani? Twende.
Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu
Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama ni miujiza iliyofanyika katika kijiji chenu hichi
ingelifanyika katika Tiro na Sidoni,
ingefanyika katika Tiro na Sidoni,
wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
Anasema watu wangetubu. Kile kijiji kilikuwa ni kijiji cha watu ambao hawapo tayari kuokoka, kijiji cha makaidi wa rohoni. Ni roho iliyokuwa inamiliki Bethsaida. Watu walikuwa miujiza yote hawaogopi.
Sasa hapo umeelewa vizuri? Manake watu walikuwa na shida. Roho ya Betsaida ilikuwa inamilikiwa, ilikuwa inamiliki Betsaida, ilikuwa ni shida. Na hiyo shida ilikuwa ni moja, watu walikuwa hawaamini. Manake miujiza Yesu aliifanya nyingi katika kijiji cha Betsaida, akaona watu hawamuamini tu, na ndio maana akamchukua yule kijana akatoka naye nje, kwa sababu alijua huyu kijana hata nikitenda miujiza katikati ya hawa watu, watu hawa watamvunja moyo. Kitu gani pale? Uponyaji kawaida tu, tunamwabudu Mungu mmoja tu. Kwa nini usiokoke? Niokoke kwa sababu gani? Wokovu upo duniani. Nilienda nimeombewa, Mwenyezi Mungu kaniponya. Oh jamani, kuna watu kama hawa wenye mioyo migumu kama hii. Naomba mchana mwa leo Yesu atengeneze njia mpya katika maisha ya watu. Shida ya Betsaida ni nini? Kuna roho ya kutokuokoka, ya kutokutubu, ndiyo inayomiliki kile kijiji. Watu hawaamini, hawamwamini Kristo, hawaamini Mungu kama anatenda. Maanake ni watu muda mwingine wanaamini uchawi, wanaamini uganga. Unaingia kwenye vijiji vingine, wakikujua ni mchungaji, wanaweza wakakupiga, wakakontoa. Wakisikia wewe ni mchungaji, wanakutendea mambo ya ajabu. Siku moja nilikuwa na mama moja, niliumia sana. Akaniambia, sikiliza mchungaji, nikwambie kitu kimoja. Huko kijijini kwetu, wapi huko kusini, tuna kijiji kimoja, mchungaji walikuja kufanya tukio, yani uinjilisti. Walipokuja wakapiga injili, wakapiga injili. Wale wazungu wakaondoka, wakamleta mchungaji mmoja kutoka Dar es Salaam. Akapanda kwenye kile kijiji akaenda. Siku ya kwanza alipofika pale akapiga injili, akapiga injili, akapiga injili. Mambo yapo salama. Usiku amelala. Aisee, mchungaji akajikuta amelalia kaburini. Anabukta yupo kaburini. Ja. Aisee. Ni watu wa kwenda mashambani kwenye makorosho, wamemkuta mtu kalala. Wamemwambia, mwenzetu nini hapa? Kustuka hivi, amevaa bukti yake vile vile alivyokuwa na kasinglendi kake. Jamaa yuko wapi? Yupo nje. Di! Akamka. Wenye huruma wakamsaidia, mchungaji, mchungaji, mchungaji. Taarifa zikatambaa kijiji kizima. Mchungaji kalazwa nje jamani, makaburini, katolewa. Watu wa mji wakaja kumwambia, yani kama hajatoka hapa, sisi tutamlaza makaburini. Sasa hivi tutamweka kwenye maji tu, atajikuta amelala kwenye maji, kwenye mto. Anasema baba, siku mbili ilikuwa ni nyingi. Mchungaji asubuhi alijikuta yupo kwenye mto, miguu imekaa kwenye maji, huku amelala. Mpaka anastuka anajikuta hivyo. Siku ya tatu, hiyo ndio ilikuwa hatari, alijikuta amelala katika nyumba ya mganga. Katolewa kwake, amefunga mlango katika nyumba ya mganga. Mchungaji alipoamka hapo, akaomba tu, jamani, kwenye hichi kijiji sikai, safari. Akaondoka. Aliponiambia kwanza nilicheka na baadaye nikaumia. Nikasema kwa nini uchawi unaweza ukawa na uwezo kama huo? Unajua kwa nini? Tunapenda kuomba sana ila mambo ya rohoni hatujui. Na hakuna watu wabishi kama Pentecost. Wabishi akisha kwanza kujua kunena tu kwa roho, ramando shekere basi. Wa Pentecoste tu wabishi. Na ubishi wetu ndio unayotuponza. Uwe mbishi ukijua mambo ya rohoni. Ndio maana huwa nawaambia hapa, katika mambo ya zebu duniani hakuna watu wanajua mambo ya rohoni kama wa Roman Catholic. Wanawapaka saluti yao zebu duniani. Mapadri si marafiki zako, wanaelewa mambo ya rohoni. Na ndio maana unaona kanisa la Katoliki limeweza kumtoa mtu Katoliki, kumtoa mtu Katoliki. Hata kama ataona miujiza yako watu wanaanguka, atakwambia tu Yesu ni mmoja tu. Ukimwona Mkatoliki ameokoka, shangilia kwa ajili ya Yesu. Mkatoliki, unajua kwa nini? Kwa sababu wanayoongoza wanajua mengi ya rohoni, namna kutega nafsi, namna kutega.
Wake. Yuko wapi? Hayupo. Wakati ambapo yupo kwenye kanisa moja fulani hivi, baada ya kutegwa akili yake, napenda kuletaka mfano wake sana. Baada ya kutegwa akili yake, nilikuwa nikiongea naye ananiambia, kaka, yani mimi nakwambia niko tayari hata ndoa ikivunjika navunja kabisa. Mimi kwa ajili ya prophet sikubali. Mume wake huyu hapa, mimi sijui nini. Yaani niko tayari, tunagawa hata vitu, hamna shida. Mume wake akamwambia nakuachia duka, sijui nini na nini na nini. Mimi kaka, mimi nimeshasema yani kumwacha prophet nabii siachi. Mume wake akaniambia, baba, sasa mimi nikasirika sasa. Nikamwambia tulia tulia. Akasema siku moja akaamka akaenda sasa kwenye kabati lake, akaangalia amepanga machupa yake ya mafuta yamefuatana hivi. Akasikia roho moja ikamwingia, sijui ya Mungu au akili yake mwenyewe anajua. Akamwaga mafuta yote, akasema leo naweka mafuta ya kula, nione kama roho ya profeti wake itamupa taarifa kwamba unajipaka mafuta ya kula. Haula. Huyu hapa, hebu simama juu, simama vizuri. Simama watu wakuone, simama kati yao. Simama. Huyu hapa. Geuka, geuka, geuka. Anasema alipoweka yale mafuta, anamchungulia mwenzake anajipaka. Akasema hii bado anapaka mafuta ya kula. Mimi yeye akajua kwamba prophet atamwambia unapaka mafuta ya kula. Akamaliza machupa zote. Akaja kuniambia, baba, mla hamna kitu. Kungekuwa Mungu yupo pale, angejua nimeweka mafuta ya nini? Ya kula. Siku moja akamkuta na picha ya prophet. Akaichana. Akamwambia umechana picha ya prophet, unakufa. Katibu akasema mimi nichane picha ya huyu mwanadamu nife? Hamna, utakufa. Kuna watu wameshuhudia, walichana picha, walichana. Wiki ikaingia, wiki ya pili, wiki ya tatu, mbona hujafa? Mungu kakurehemu. Siku moja sasa akaja, nataka nikufundishe hicho kitu uelewe. Alipokuja hapa, Roho Bwana akaniambia shika kichwa chake kwa sababu fahamu umefungwa. Niliposhika kichwa nikapiga fire, mikono ya Freemason zikaanza hapo. Watoto wake wakaanza kumshuti. Tulipomaliza ibada tu, Mama Ima siku iliyofuata alikuja kuniambia, baba, sijajisikia, nimechukia tu ghafla, naona nilikuwa nakosea. Kuanzia hapo ushemasi ni maisha yake pale mlangoni, amekuwa picha. Lakini alikuwa tayari kuvunja mpaka ndoa kwa sababu ya prophet, watu walioshikwa. Ukitega ufahamu hautaelewa kizuri wala kilicho kibaya, kwa sababu fahamu za watu zimefungwa. Mungu afungue ufahamu wako. Mungu afungue ufahamu wako. Anasema Mungu afungue ufahamu wako, ufahamu wako wa roho, ukaone vyema katika jina la Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Huwa nampenda katibu kwa sababu ni shujaa, alipambana mpaka ameweza. Mungu akubariki, kupe uvumilivu ule zaidi. Kwa hiyo shetani ndivyo anavyokuwa. Elimu yote ambayo haimtaji Kristo vyema inakuwa na mieuko, mihemko. Wao wakaenda tu kule ni leo tunawakata vichwa, kata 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 kichwa cha sadi wako, tunakata kata. Ukirudi, yani leo watu wametapika kule. Muulize wewe, wewe sawa wametapika. Wewe mstari wa Biblia hatuna. Walichokupa kamba.
Hivi wanamiminiza vitu, wamekufunga mahali, wanachunguza maisha yako. Ukipata kazi unachunguzwa. Ninaona moto wa Bwana unatembea, ninaona nguvu ya Bwana hiyo, uwezo huo, uwezo huo, uwezo huo, uwezo huo. Sasa, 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 sasa.
Inaagiza kwa jina la Yesu, watu waanze kuachiliwa, watu waanze kuachiliwa. Achiliwa sasa, achiliwa na utoke, achiliwa na utoke, achilia na utoke. Aliwaanze kutoka kijiji cha Dodoma, wote watu wa Dodoma, kila vijiji vya kwenye mkoa wa Dodoma inaagiza kwa jina la Yesu. Kila vijiji kwenye mkoa wa Dodoma, kila vijiji kwenye mkoa wa Dodoma inaagiza sasa hivi, inaagiza, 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 inaagiza. Vijiji vyote kutoka Mwanza, vyote kwa jina la Yesu, mkoa ni mkoa. Rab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 a. Rabababababa. Ya pa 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 pa. Rabababa shaya. Yes, ayabalabaya. Yeah, baba shamba baba baba. Ye kapradabosha. Ya kapradabosha. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Yesu ni njia. Njia yangu ya kutoka. Yesu ni njia. Njia yangu ya kutoka. Ninakataa. Ninakataa. Ninakataa kuishi chini ya nguvu za kijiji, uwezo wa kijiji, uwezo wa vijiji, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, sema ninaachilia moto. Sema naachilia moto. Sema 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 moto. Piga makofi yako. Anza kusema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka. Sema natoka. Anza kusema natoka. Sema ninatoka. Sema natoka. Omba, sema natoka. Omba, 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 omba. Sema natoka kwa jina la Yesu. Haribu nguvu ya vijiji, kila uwezo wa vijiji, kila uwezo wa vijiji, kijijini kwetu, mahali nilipokuwa nimewekwa. Omba kwa jina la Yesu. Sema ninatoka, mimi na watoto wangu. Sema ninatoka, mimi na wake wangu. Sema natoka. Omba kwa jina la Yesu. La ba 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 ba, e pa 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 pa, e pa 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 pa, e pa pa ba sa pa, e ma da ba pa pa. Sema natoka, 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 sema natoka. Omba kwa jina la Yesu. Sema natoka, na utoke kweli, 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 na utoke kweli katika jina la Yesu. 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 Na watoke kweli katika jina la Yesu. Na watoke kweli. Na watoke kweli katika jina la Yesu. Na watoke kweli. Omba, sema natoka. Omba, sema natoka. Na watoke kweli katika jina la Yesu. Na watoke kweli katika jina la Yesu. Na utoke kweli. Na utoke kweli kwa jina la Yesu. Na utoke kweli. Roho zote ambazo zinazoibia, zinaibia mwili wako, zinaibia afya yako, na utoke kweli. Toka kwa jina la Yesu. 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 Na atoke kweli. Na atoke kweli. Nasema natoke kweli. Toka, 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 toka. Natoke kweli. Toka kweli. Kweli toka. Natoke kweli. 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 Shika. Natoke kweli. Nasema natoke kweli. Natoke kweli. Natoke kweli. Na wewe mwenyewe toka. Unataka kuwashika watu wakati na wewe una ya kwako. Hebu vueni gauni yako. Sema, nasema, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema natoka kweli. Kila roho ya kijiji, kama Yesu Kristo alivyomtoa yule kipofu, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, na mimi natangaza kwa jina la Yesu. Sema natoka, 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 sema natoka. Pete zote ambazo uvalisha. Hebu omba, sema natoka. Omba, sema natoka. Omba, sema natoka. Toka kwa jina la Yesu. Nasema toka. Karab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 asha ya baba baba baba.
Ulikuwa umefungwa. Ulifungwa na shangazi yako, ulifungwa na mjomba wako, wote waliokuwa wamefungwa sasa hivi, sasa hivi mikono iliyokuwa imefungwa, machupa yaliyokuwa yamefungwa, kila kitu kilikuwa imefungwa kwenye tumbo la mtu, inaagiza sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Power! Jesus, Jesus, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Wewe shangazi mtu kwenye tumbo lake unafanya nini? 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 Mchukulieni ule mtoto. Raba pa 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 pa. Moto ambao unatembea, moto ambao unatembea, moto ambao unatembea, uwezo ambao unatembea. Oh! Kile vifungo viharibike, kile vifungo viharibike, kile vifungo viharibike. Ninaona vinaharibika sasa. Alitouch uwezo wa Bwana, watu watapokea pesa zao. Oh, walikufanya uwe maskini, walifanya usipande sana. Ninaona moto unawaka kwenye mikono ya baba woja, kwenye mikono ya baba upande wangu wa kushoto huko kuna mikono ya mtu mmoja mwanaume itawaka moto sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu kuna ufungulivu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pokea, weza kupokea, weza kupokea, weza kupokea, pokea, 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 pokea uwezo huo kwa jina la Yesu, pokea uwezo huo. Baba wa kambo, bibi wa kambo, mjomba wa kambo, oh, kwa jina la Yesu. Nimesema tenda kazi wewe makini, kwa sababu kuna vitu vinatendeka, kuna vitu vinatendeka. Ninakata kamba, walikufunga kwenye kijiji kila siku walikuwa wanakuangia, ninaagiza kwa jina la Yesu. Walikubadilisha wakakufanya kama joka, unaotaka majoka wanaikuweka kwenye manini. Omba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, ale moto sasa, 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 moto, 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 moto. Ninaona moto, kila mizimu ya kihaya, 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 mizimu ya kihaya, mizimu ya kihaya, mapepo ya kihaya, vijiji vyote, oh, Kigoma, kwa jina la Yesu ninaagiza sasa, eka mandarabaka, kila roho ya Tanga, roho za Tanga, huko Tanga huko, ninaagiza sasa, yule anakuja, mwacheni, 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 mwacheni kwa jina la Yesu. Roho za Tanga hizo kwa jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo ninaagiza kila roho za Tanga, roho za Tanga, touch kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Yesu. Hiyo ni sauti ya jogoo anayewika, nimetumwa na Yesu kwa ajili ya kuwika. Ninaagiza kwa jina la Yesu, moto wa Bwana, mikono ya watu inawaka moto, waanze kupokea nguvu yako, pokea uwezo wako. Walisema hutolewa.
Nahitaji na mimi nile na wajane. Natamani na wao wale chakula, watu ambao wanayapitia kama yale. Sasa ameleta hela zake, tukanunua, alitoa hela yake 60,000 na unga ukanunuliwa, na sasa tutaenda kuugawa machoni pa watu wote. Amen. Basi njoeni wageni wetu, tuwashangilie jamani. Dini nzuri ni ipi? Isiyokuwa na ubaguzi, inayowasaidia wale wanayowajali wajane, watu wasiojiweza katika hili. Karibuni sana, tunawapenda, tunawapenda na wote mnaowaona hawa wanawapenda. Na bibi yangu hizi wa diwani wetu wa kata ya Toangoma, kwa sababu ndo watu ambao tunawasiliana nao kama serikali, ili kwamba tufanye kitu kinajulikana na kiserikali. Amen. Mnakumbuka yule dada wa Australia, yeye huwa anatoa kwa ajili ya wanafunzi wanapotaka kurudi wapi? Shuleni, kusaidia madaftari na vitu vingine. Kwa hiyo huyu si wa Australia, huyu ni wa hapa hapa na tupo naye ndani ya nyumba. Amen. Mungu abariki sana. Mungu wa neema na baraka, nabariki jina lako. Ninabariki chakula hicho takapoenda kuwagawia. Mungu wa rehema, ikawe ni mlango kwa watu wengine Wawafanyie wema, wawape pia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hapo Dani yuko wapi? Chukua. Mungu awabariki. Nendeni jamani. Mungu afanyie neema, wengine wawape. Haya, asante sana. Jamani tushangilie kwa ajili ya bibi. Kasemaje? Njoo basi, wewe umebarikiwa kutubariki. Njoo. Wewe ni dini gani? Muislamu. Sawa. Baraka haiangalii Uislamu wala nini. Umesemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Assalamu alaikum. Nashukuru sana. Natoa shukrani za dhati. Mwenyezi Mungu atujalie kwa rehema zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina mengi sana. Nashukuru, natoa shukrani. Asanteni sana wote kwa ujumla, na hapa nilipokanyaga na hapa shukrani za dhati. Mungu atubariki.
Asante, barikiwa. Tunakupenda pia kwa jina la Yesu. Tuma wasalale salalele. Kuna watu waliandikwa lakini wengine hawapo. Ila katikati yetu pia sababu ni kwa ajili ya wajane, na sisi tuna mjane mmoja hapa kanisani kwetu. Tumpe pia naye ale. Mpeni Bibi Glory na moja, najua anajisikia vibaya pale alipo. Chukua moja mletee pia pale. Bibi Glory yule pale nyuma.